Kwa majina naitwa Stuart Jackson Kimbavala, ni kamanda mkuu wa BODABODA mkoa wa Iringa. Lakini nina paki Ipogolo, kazi zangu nafanyia Ipogolo. Jana muda kama wa saa 4 nilipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea mlimani hapo Kisima cha Bibi. Baada ya kupata taarifa ile, tulianza kushughulika ili tujue ni nani ambaye amepata hiyo ajali. Lakini baada ya muda kidogo kweli nilipandisha mpaka eneo la tukio. Tulifika pale eneo la tukio nikiwa mimi na mwenyekiti wangu wa kanda Bwana Kayoyo. Tulipofika eneo lile tulikuta kweli ile ajali imetokea pale. Yule kijana anaitwa Kulwa, ni familia ya kina Mlula. Alikuwa amepakia watoto wa dada yake wawili alafu na jirani yake mmoja. Kwa hiyo walikuwa amepakia watu watatu, yeye ni wanne. Kwa hiyo alipofika hapo Kisima cha Bibi, pikipiki ilimshinda akapata ajali. Hilo huwa tunalikataza sana na ni kipaumbele changu kikubwa. Nafanya mikutano, nafanya mpaka safety meeting. Tuna safety meeting ambayo huwa tunaifanya kila wiki, kila Jumamosi ya kuwaelekeza usalama barabarani kwamba wasipakie mishkaki, alafu pia wasipakie watoto wadogo ambao hawawezi kujishikilia. Mtoto ambaye hajatimiza umri wa miaka 18 asipande pikipiki yeye peke yake, inatakiwa apande na mtu nyuma kwa ajili ya sapota. Kwa hiyo hivyo yeye alikosea kwa sababu kwanza kupakia mishkaki ni kosa, lakini inatokea kama bahati mbaya. Unajua siku ya kifo huwa haina taarifa. Siku ya kifo haina taarifa, kwa hiyo ilitokea hivyo basi.
Fupi niseme kwanza, nasikitishwa sana kwa tukio ambalo limetokea. Tumepoteza nguvu kazi, tumepoteza taifa la leo na kesho. Ajali hii sitoweza kuihadisia sana kwa sababu na uchungu sana, lakini niseme tu kwamba kila kitu tunajifunza baada ya kufanya makosa. Tukifanya kosa basi tunajifunza ili tusirudie kosa. Kiukweli ni makosa, alipakia watoto wadogo na ye mwenyewe, na limetokea tatizo, ni pigo kubwa sana kwa familia. Niipe familia pole za dhati kama mwenyekiti wa BODABODA Iringa, lakini vile vile sisi kama BODABODA tumekuja kuungana kuhakikisha tunaenda tunamzika ndugu yetu na tunazika familia kwa ujumla, kwa sababu wote waliofariki ni familia moja. Huyu BODABODA mwenzetu, kijana mwenzetu alipakia wajomba zake, watoto wa dada zake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kiukweli ni jambo la kusikitisha, lakini ni wasii BODABODA ambao bado tuko hai kwamba tujitahidi tusibebe mishkaki, tufate utaratibu, tuvae viatu, tuvae makoti, tuvae element, kusudi zikitokea changamoto kama hizi tuwe tuna uwezo wa kuweza kudhibiti, walau hata sio kwa 100%, walau kwa asilimia fulani unakuwa umeweza kujikinga kiasi kwamba matatizo yasikutokee makubwa zaidi. Kiukweli tumesikitishwa sana msiba huu wa ndugu yetu Doto, inatuuma sana sisi kama taasisi ya BODABODA. Kiukweli ni jambo ambalo linasikitisha sana sana, sio kidogo. Ni msiba mkubwa, ni pigo kubwa kwenye BODABODA, ni pigo kubwa kwenye serikali, ni pigo kubwa kwenye taifa hili kwa msiba huu ambao umetokea, kwa sababu huwezi jua kijana huyu amefariki ni dereva BODABODA, lakini ana umri mdogo sana, hatuwezi jua kesho angekuwa nani. Kwa hiyo ni kiukweli tunasikitishwa sana, siwezi kuzungumza zaidi. Changamoto ambayo tuliikuta ni changamoto kubwa sana, kwamba watu kutokufuata sheria kutokana na kutokupata elimu ya usalama barabarani. Lakini sisi kama viongozi, kama taasisi ya BODABODA tumeweka kauli mbiu kwa sasa, tunazunguka kwenye vituo vya BODABODA vyote, wanaopaki usiku na wanaopaki mchana, kuhakikisha tunawapa elimu ya usalama barabarani. Kama mmeona kwenye mitandao, kwenye magrupu mbalimbali kwamba tunaenda kwenye kituo cha BODABODA tunatoa elimu, tunakuwa na askari kata wa hiyo kata ambayo tunazunguka, anatusaidia, tunatoa elimu kwa pamoja kuhakikisha tunapunguza ajali za usalama barabarani, cha kwanza. Cha pili, tunapunguza wizi ili watu watambue wepi BODABODA wepi sio BODABODA, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa na matukio mengi sana ya kuhusu Upolwaji wa kina mama mikoba, watu wanapolwa simu, mtu anaongea na simu inapita BODABODA anachukua simu. Watu wengi walikuwa wanaamini ni BODABODA, lakini sasa hizi tumeweka mipango mkakati kuhakikisha BODABODA wenyewe tunakuwa ni sehemu ya ulinzi na usalama, kuhakikisha mji wetu wa Iringa unakuwa salama zaidi.
Mimi hao watoto waliokufa ni wajukuu zangu, watoto wa binti wangu wa kumzaa mwenyewe. Nilipopata habari hizo niko kijijini shamba. Napata habari hizi ndio nikaanza kuondoka kule kwa mguu na kuja taratibu mpaka mochwari. Fika mochwari kweli nashuhudia watoto wamekufa. Basi ndio tukafanya utaratibu wa mazishi, tukaja kufanya mambo ya mazishi. Hawa watoto, huyu mkubwa aliyekuwa anaendesha pikipiki ni mjomba wao, na hawa watoto wawili watoto wa dada yake kabisa, wa mama mmoja na yeye. Na huyu mtoto mwingine wa kike ni mtoto wa jirani yetu, kama uchochoo mmoja. Kwa hiyo walikuwa huko jirani sana, yani kama ni familia moja wote. Ni watoto wa dada yake wa huyu dereva BODABODA. Ndio watoto tufanye naye ni watoto wake. Wanatoka Ipogolo wanakwenda mjini kwa mama yao. Kule mjini ni kwenda tu kwa sababu ile mama anafanyia kazi kule. Na wao walikuwa wanakwenda kule kwa ajili ya kuwasaidia bado vidogo sana, kuwafulia nguo, kuwaogesha na nini. Kila Ijumaa ina maana alikuwa wanafanya kitu kama hicho. Lazima kila Ijumaa nawapeleka, wanakwenda kufanyiwa shopping kule nini, wanarudi. Sasa ilikuwa kama ni mazoea hiyo, ni mara kwa mara. Yule ni jirani yao ambao wako pamoja sana, ambaye walikuwa wanapokwenda kule mara nyingi walikuwa wanakwenda naye. Ya, ushauri wangu kwa kweli ni makosa kupakia watu wanne, si vizuri. Na alipakia watu wanne kwa kusudi. Wale watoto wengine ni wadogo sana, kwamba huyu wanne awashikilia hao wawili, yule mtoto wa kike awashikilia wawili ili wasije wakadondoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.